Salamu alaikum jamani, vipi hali zenu? Wazima? Kuna mtu nadhani ananitafuta lakini atanipata. Huyu mtu ananitafuta anasema hivi atanipata. Mauzinde mtoto wa kimchini mchini ndio naongea. Jamani, sitaki mashaka na mtu, sitaki matatizo na mtu, sitaki ugomvi na mtu. Kuna kijana mmoja anaitwa kwa jina la Nasoro, kwa jina ninalomjua mimi Nasoro, ni wakala wa pale Kianga kwa Roki, duka lake limeandikwa Zantel Zantel hivi, tumefahamiana eh? Siku hiyo unajua mimi si mtu wa kule, alafu si nimekaa kwa siku chache tu kule, basi sasa hivi sikai tena. Basi hizo siku chache nilizokaa, huyu Nasoro alikuja. Alipokuja akaniambia salamu alaikum. Alaikum salam, vipi hali yako? Salama salama, tukasalimiana vizuri. Haya, akaniambia nina shida na wewe. Nikamuuliza una shida na mie? Shida gani hiyo? Na mimi huku si mkazi wa huku, mimi huku nakuja kwa kulala tu. Ah, manake nina shida tu, njoo pembeni tuzungumze. Nikamwambia a, pembeni sitokuja, tukakaa tukazungumza. Tuna mazungumzo gani? Maana mimi sitaki kuzoewa na watu wa king'ambu ng'ambu huko, sipendi mazoea, maanake wananuka shombo. Basi nikamwambia kama una shida kaa hapa hapa uzungumza, mimi nitakusikiliza. Basi akaanza kulalamika shida yake, akaanza kusema Mau, manake nimekuja hapa na shida, naomba unisaidie. Jana sijui amekuja manispaa, wamechukua vitu vyangu dukani, sijui kinyoko kimenyokoka. Nikamuona yule kijana ana story nyingi, alafu mimi nakuwa namuona yule kijana ni mpole tu, anapita mwenyewe, anakwenda msikitini, akipita pale anasalimia vizuri, lakini sina mazoea naye. Basi nikamwambia bwana we, usizungumze mazungumzo mengi, we sema hiyo shida yako. Ah, mimi shida yangu nilikuwa nataka uniazime 200,000 mpaka tarehe 1 Januari. Nikamwambia nikuazime pesa 200,000. Nikamwambia nitakuazimaje pesa? Wewe utamwazima mtu vipi pesa wakati humjui? Sijui kaja na dua gani yule kijana. Basi nikamwambia 200,000 hiyo nikuazime, mimi unanijua, utanilipa vipi? Mimi sipendi mashaka. Nikamwambia sasa mimi siku zote huwa naonekana mbaya, umenifahamu? Huwa naonekana maana kutokana tena na nilivyo, kila taka kila balaa nazushiwa mimi. Basi nikamwambia mimi sina roho hiyo, mimi hiyo 200,000 nitakupa, lakini sasa utaratibu wa kunilipa utanilipaje? Mimi ikifika tarehe 1 tu Januari nakupa pesa yako. Maana yake mimi pale duka langu ndo kama unavyolijua la wakala, ukinipa hiyo pesa 200,000 nitazungushia zungushia, hata ikifika tarehe 1 nitakuwa nishakulipa. Haya, nikamwambia sawa, nimekusikia kilio chako. Mimi nikamwambia sisi sote binadamu, kusaidiana ni wajibu, umenifahamu? Leo kwangu kesho kwako, lakini usije ukanitenda, maanake mimi huwa naonekana mkorofi baadaye, lakini ukorofi wangu kwa kudai haki yangu, umenielewa? Sijui sidai cha mtu wala sigombani kwa mtu kwa mambo ya kijinga, haki yangu. Kwa hiyo uko tayari nikukopeshe hii pesa halafu utakuja kunipa mimi, nitakulipa wallahi alazim billahi. Kaniambia viapo vyote, kaja na masikitiko. Nikamwambia haya, nikamwambia basi we leo nenda, kesho asubuhi njoo nitakupa hiyo pesa. Na mimi hiyo siku ya pili yake hiyo asubuhi nilimpigia bodaboda toka saa 12 akaja saa 2 bodaboda, nikamtukana yule bodaboda, maana nilitaka kumkimbia yule bwana. Yule bwana nilitaka kukopeshwa pesa, nilitaka kumkimbia. Sasa sikuwahi kumkimbia. Saa 12 yeye kashafika. Si nilimwambia aje kesho, saa 12 kashafika. Yaani mimi natoka mlangoni ndo nakumbana naye mlangoni, nikasema he, watoto wa ndugu yangu wakanambia mjomba, mjomba, yule kijana wa jana yule anakuja. Nakwambia mabega ameniporomoka. Basi alipokuja, salamu aleikum, alaikum salam, vipi hali? Haya, nimefuata ule mzigo, si umeniambia nije asubuhi? Nikamwambia sawa, nimekuja asubuhi. Mzigo wangu utakuja kunilipa wewe, nitakuja kukulipa tarehe ngapi? Tarehe 1 Januari. Haya, kwa bahati kipochi changu kilikuwa kuna pesa nyingi tu kama 500,000, lakini nikasema huyu sitaki kumpa pesa zote, nikampa 100,000. Yeye kataka 200,000, mimi nikampa 100,000. Umenifahamu? Kumwangalia ile imani yake, je, hii 100,000 itarudi? We toka siku nilompa pesa bibi weye duka hafungui. Upo? Toka siku nilompa pesa duka hafungui. Toka siku nilompa pesa duka hafungui. Nishamfuata zaidi ya mara 3, zaidi ya mara 4, hafungui. Umenifahamu? Hafungui duka. Sasa mimi nitakachokuja kumfanya jamani, nitakachokuja kumfanya huyu kijana Nasoro, tena hizi voice zirandisheni.
Zirandisheni, zimfikie, mwambieni anamchokoza mtoto wa kimchini mchini, anamuweza? Anaweza vita vya mtoto wa kimchini mchini? Kama anaviweza, pesa zangu asizirejeshe aone. Leo mara ya pili hivi ninavyozungumza sasa hivi natoka kumfata yeye tena, duka bado limefungwa. Sasa nikasema leo ngoja nitumie akili. Upo akili niliyoitumia leo, nimesema vipi? Niulizie haya maduka anokodisha hapa, haya maduka nani? Maana isije kwa kodi yake ishamaliza tena najihangaisha roho yangu. Upo, nikapewa namba ya huyo mwenye maduka, umenifahamu, anakodisha yale maduka, ndo nikapewa namba yake. Baada ya kupewa namba yake hapa ndo nataka kufanya mawasiliano na, yani huyu Nasoro nikimpata pesa zangu alikuwa hajanirejeshea. Yani sizungumzi kitu, yani sizungumzi kitu, yani ninachozungumza hichi, ziandaliwe gari hizi mbili, ziandaliwe gari mbili, Defender na Ambalesi. Nitakapompata huyu mtu asipo, manake mmoja atakwenda mochwari, mmoja atakwenda ndani. Mimi sitaki masahara, pesa ngumu eh? Pesa ngumu jamani, tumeelewana eh? Pesa ngumu. Kwa hiyo huyu kaja mwenyewe, sijamwita, kaja kunikopa. Wewe unamkopa Mauzinde humjui au? Kaja kumkopa Mauzinde hamjui, anaitwa Nasoro, duka lake kama limeandikwa Zante Zante pale Kianga kwa Roki. Ukimaliza yale maduka sita yaliyopangwa rangi bahari, yale maduka mengine baada ya duka la fundi, sijui fundi TV yule, duka hili hapa, kila ukienda duka limefungwa, limefungwa kufuli. Kwa hiyo huyu Nasoro mwambieni Mauzinde anasema hataki shari na weye, vita na hanisi haviwezi. Tumeelewana? Ehe, vita na hanisi haviwezi. Vitakuja kuwa vita kuliko vya Ukraine, kuliko vya Israeli. Vita vyangu, pesa zangu anirejeshee mshenzi huyu. Kaja mwenye kukopa na tarehe nikamuuliza utailipa tarehe ngapi? Yeye ndo aloitoa, maana mmempa ruhusa atoe tarehe ya kurejesha pesa. Tarehe imefika tarehe mosi, leo tarehe 5, pesa yangu sijapewa, kankusudia nini? Na kuanzia leo jamani, natoa ujumbe, mtu asije akanifuata nimkopeshe, sikopeshi tena watu pesa mie. Sitaki kugombana na watu, maana mimi nikigombana naonekana mimi mgomvi, hali ya kuwa watu wananianza wenyewe na ninadai haki yangu ndo naonekana mgomvi. Kwa hiyo jamani, kuanzia leo sitaki mtu akaja na shida zake akanambia nimkopeshe. Nishakoma, nimeanza kuwasaidia ndugu zangu sasa hivi nasaidia majirani na watu mbali, basi ananikuta. Sitaki jamani, mtu akiwa na shida zake huko huko, sitaki Mtu asinifuate kwa shida yote, sitaki kukopesha pesa, manake mtu anakuja kulikopa vizuri, kulipa matanga haya. Ningempa hiyo 200,000 anayoitaka ingekuwaje? Anataka kunimwezake nife kihoro, yeye anajua pesa ninavyoitafuta. Sitaki jamani, mfikisheni huu ujumbe. Na Mauzinde anasema anataka pesa zake uzirejeshe. Upo kama shida zake hazijeshe na zisiishe, pesa za Mauzinde zirudi. Sitaki balaa na yeye. Na kila anaipata hii voice airushe, aisambaze, mwambie anamchokoza mtoto wa kimchini mchini, hataki matatizo na watu wa shamba wa ng'ambo. Upo, pesa zake azirejeshe. Alikuja kukopa vizuri na pesa zote akakopeshwa 100,000. Mshahara wa wafanyakazi wawili, wafanyakazi wawili 50,000 50,000, mishahara wafanyakazi wawili hao. Yeye mtu anakopa pesa alafu kulipa hataki, kwani shida haziishi. Leo kaja na hii, kesho atakuja kufikwa na nyingine. Alafu kila ukienda pale dukani kwake duka limetiwa kufuli. Kwani ananifanyia hivyo? Nataka pesa zangu we Nasoro, popote ulipo. Maanake kila nikija pale dukani kwako watu wananipita huku wananipita huku, nadhani wenyewe anakuwa nakuambia hapa Mauzinde kashakuja. Ashakuja kukudai. Nadhani salamu nakuwa unazipata unapewa. Basi nataka pesa zangu unilipe kama ulivyokuja kuzichukua, nikakuhesabia misimbazi 10 nikakutolea. Ningekupa zile 200,000 nakwambia sijui hata ingekuwaje. Usitafute matatizo, usitafute matatizo, usitafute yale kwa hayapo. Nirejeshe pesa zangu. Kwa heri.